Sema kijana mmoja alipoona kwamba mzee wake, baba yake mzazi, kwamba maradhi yanamchukua na akaona kwamba mzazi wangu huenda akatuaga wakati wowote ule, akafanya nini Ammar? Akamwambia baba, akaanza akamleta pembeni, akamwambia baba, mimi nitakupa kitu, zawadi kubwa sana. Zawadi ni ipi? Amesikiliza baba, mimi na wewe tumeasi sana, tumkosea sana Mwenyezi Mungu, kwa hivyo nitakupa adhkari au nyiradi fulani ambayo itamfanya Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yote yale ambayo uliomomba msamaha na yale ambayo hukuomba msamaha. Leo utafanya adhkari leo atakusamehe. Akamwambia dhikri ipi ipi hiyo? Akamwambia sema hivi baba, anamwambia babake. Baba hajui vizuri Kiarabu, anajua zaidi Kiswahili. Akamwambia baba, sema hivi, ewe Mola wangu nisamehe kwa kila dhambi ambalo nililolifanya, kisha baada ya kulifanya sikukuomba msamaha, ya Rabbi nisamehe.
Swahili. Allahu akbar,
Ewe babangu, nakuomba kitu kimoja pia, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambazo ulimshukuru na zile ambazo haukumshukuru. Sema hivi baba, ewe Mola wangu nakushukuru alhamdulillah kwa kila neema ambayo ulioneemesha, kisha baada ya neema hiyo sikusema alhamdulillah. Ewe Allah, nakwambia sasa hivi alhamdulillah. Akawa huyu baba katika umri wa tena mwisho, baada ya mwezi miwili akafariki yule baba.
Allahu akbar, Allahu yarham.
Akawa huyu mzazi kamshukuru Allah kwa neema zote ambazo alizifanya katika maisha yake, pia akamwomba msamaha kwa kila dhambi ambalo alilifanya, kisha akaghafilishwa na sheitani kuomba msamaha baada ya lile dhambi.
Sheikh Rashid, nilitaka kusema wallahi huu ni wema mkubwa. Angalia kwanza hikma aliyotumia mtoto. Anamwambia baba, baba, mimi na wewe ni waasi.
Katika dakika moja.
Hakumwambia baba wewe ni muasi.